Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa'arahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la fa'akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Tunaondokea kwenye aya ya 15 kwenye sura yetu hii ya 79, Suratu Naziati. Tanawalat as-sura, kuanzia aya hizi sura inasimulia Firauna taghiya, habari ya Firauni aliyechupa mipaka, alladhi daa rububiyya, huyu ni mtu ambaye alidai uungu na akawaamrisha watu wake wamwabudie. Watamada fil jabaruti wa tughyani, na aliendelea pamoja na kuonywa, pamoja na kufikishiwa utume au ujumbe, aliendelea na ubabe wake na kupindukia mipaka. Faqasamahu Allahu wa ahlakahu bilgharaqi, Allah akamteketeza na akamuangamiza kwa kuzamishwa maji. Huwa wa qaumuhu al-aqbat, yeye na watu wake, raia wake wa Qibti. Tafsiri ya hizi aya na uwiano wake na aya tulizomaliza. Aya tulizomaliza zilikuwa zinawahusu watu wa Maka na jinsi walivyokuwa wanapingana na ndugu yao, mtu wao wanayemfahamu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wakawa hawamkubali anachowaambia. Sasa aya zinatusimulia kwamba kisa hichi kilichotokea Maka kwa Mtume Muhammad ndiyo suna ya ulimwengu, ndiyo kisa kinachowatokezea mitume takriban wote waliotumwa na Allah, hupingwa na watu wao. Wakatokezea wenye akili wakaamini, na wengine walioroa, waliolewa dunia na mambo yake wanakuwa wanakataa. Kwa hiyo Firauni naye alipelekewa mtume kama watu wa Maka walivyoletewa mtume ndugu yao Muhammad. Firauni alipelekewa mtume Musa alayhi salam. Sasa Allah anamwambia mtume wake Muhammad, hal ataka hadithu Musa, umeshapata wewe kisa cha Musa, hadithi ya Musa? Na bila shaka kishasimuliwa. Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, Musa alisemeshwa na Mola wake kwenye bonde takatifu la Tuwa. Akaambiwa katika kusemeshwa huko, idhhab ila firauna, ninakutuma ukitoka hapa nenda kwa Firauni, nenda kwa Firauni ukamfikishie ujumbe wangu. Innahu tagha, hakika Firauni kapitiliza mipaka, anachukua madaraka siyo yake, anakoenda hakuna usalama na yeye, kwa hiyo mfikishie ujumbe. Faqul, ukifika kwa Firauni sema hivi, mwambie maneno haya, Hal laka ila an tazaka, mzee hutaki nikurekebishe, hutaki nikujulishe ambayo huyajui, hutaki nikufikishie kidogo ujumbe utakaokufanya ubadilike, badala ya kuharibu utengenee. Atazkia ni utakasifu, usafi. Kwa hiyo kuna mambo kidogo hayaendi sawa upande wako, nataka nikufikishie ujumbe au nikueleweshe namna utakavyoyarekebisha. Tuliposoma Suratu Abasa, Mtume alipokuwa kachukiwa kujiwa na mtu kipofu kuvunja maongezi yake, Allah alimuuliza, wama yudrika la'allahu yazakka, kitu gani kilichokujulisha kwamba huyu keshatakasika? Bimaana yuko sawa kwenye ufahamu wake, kwenye elimu yake, kwenye miamala yake, kwenye kila kitu. Tena anataka nini kwangu na mambo kwake yashanyoka? Kwa hiyo na huyu Nabii Musa alitumwa Firauni, kuna mambo hayaendeshi sawa, mfikishie ujumbe ajirekebishe. Kwa hiyo ya maneno faqul, ukifika muambie, hal laka ila an tazaka, sikupi fursa ukinisikiliza kidogo ya kukupa maelekezo ya kukufanya utengenekewe, unyooshe mambo, ufate utaratibu, uende sawa. Ndo kutakasika kwenyewe. Unafanya sivyo, lakini hakumwambia kwa lugha mbaya kwamba unafanya sivyo. Ndo anafundishwa lugha nzuri ya kutumia. Fahal laka ila an tazaka, upendi fursa ya kuelimishwa jambo litakalokupelekea urekebishe mambo yako, ukae sawa, uwe vizuri. Wa ahdiyaka ila rabbika, nikuelekeze ufahamu haki ya Mola wako mlezi. Wewe ni kiumbe na unapaswa uelewe hivyo. Kwa hiyo nikuelimishe namna ya kumfahamu muumba wako, Mola wako, fatakhsha, ili umuogope, maana haridhishwi na unavyofanya. Sasa sikueleweshi njia ambayo upatane naye aridhike na weye, uogope kuharibikiwa. Faarahu al-ayata al-kubra, Musa alithibitisha ujumbe wake kwa kumwonyesha Firauni na watu wake miujiza mikubwa. Faarahu, Musa alimuonyesha Firauni na watu wake al-ayata al-kubra, muujiza mkubwa. Muujiza humsaidia mtu mwenye kutumia vizuri akili yake, akajua hili jambo limekhalifu ada ya kimaumbile, hakuna binadamu anaweza kufanya hili jambo. Bila shaka jambo hili kweli linatoka kwa Mungu, ndo kazi ya muujiza. Sasa pamoja na maneno mazuri aliyoyasema Musa kumfahamisha Firauni na watu wake, pia Musa alayhi salam alipewa muujiza, akafanya muujiza usaidie akili za watu kufahamu kwamba hichi kitu kweli kinatoka kwa Mungu mwenye uwezo wa kila kitu. Lakini pamoja na maneno mazuri ya mawaidha ya kitabu na miujiza iliyofanywa ya kusaidia akili zao, fakadhaba wa asa, bado Firauni alikadhibisha na kaasi, akakataa amri ya Allah kama alivyokuja nayo mtume kwake. Kadhaba, kakadhibisha, wa asa, na akakataa. Thumma adbara yas'a, halafu hakuishia hapo, haikutosha kukataa yeye mwenyewe tu. Adbara, aliondoka kwenye audience, kwenye maongezi yake na Musa. Baada ya kumpa mgongo, alienda kufanya shughuli nyingine kubwa huko. Yasa, akafanya juhudi iliyo ndani ya uwezo wake. Fahashara, Akakusanya watu. Haya, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asomwana aelekejiwe, kutakuwa kuna mkutano wa hadhara, ni muhimu kila mwananchi kufika. Ndio hiyo hashara, kawakusanya watu wananchi wake. Fanada, akawahutubia, afanya mkutano mkubwa, akawahutubia watu wake. Kusudio lake ni kwamba wasije wakatekwa na mawaidha ya Musa, wakakubaliana na ujumbe wake. Bado alitaka wananchi wake wabakie kwenye taa yake, wamsikilize yeye kiongozi wa nchi. Faqala, katika hutuba yake ya kuwahutubia akasema, ana rabbukumul a'la. Musa analingania kuna rabu wake, anakutakeni mumwabudu Mungu wake mmoja peke yake bila ya kumshirikisha. Sasa kama akili zenu zinapelekea kukubali kwamba kuna Mungu, basi mnapaswa kufahamu ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mola wenu mkuu. Kama Musa ana mola wake, huyo cha mtoto tu. Mola wenu mkuu ni mimi, mimi mkubwa kuliko Mungu wa Musa, ndo maana yake. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, Allah akamwadhibu, kamwadhibu iwe ni adhabu inayostahiki kauli yake ya mwanzo na kauli yake hii ya pili au ya mwisho. Kasema kauli mbili mbaya mno za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na madaraka akayachukua yeye. Kwa hiyo kauli yake ya kwanza na hii kauli yake ya pili ilipelekea Allah afanye maamuzi magumu, akamwangamiza yeye na watu wake. Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, katika hilo alilolichukulia hatua Allah, laibratan, kuna mazingatio ya kutosha, liman yakhsha, kwa mtu mwenye moyo wenye kuogopa. Naam, tafsiri ya aya hizi ni kama ifuatavyo. Hal ataka hadithu Musa, imekufikia ewe Muhammad hadithi ya Musa? Si ushasimuliwa hadithi ya Musa? Uslubu tashwiqi wa targhibin, uslubu tashwiqin wa targhib. Presentation iliyotumika hapo, lugha aliyosema Allah kumwambia mtume wake ina maana ya tashwiqi, kumpa mtu shauku ya kutaka kusikia. Yani hilo jambo yeye kishalijua mtume, kishaambiwa, lakini hiyo kuulizwa, utaratibu wa lugha wa kumuuliza mtu swali. Kwa mfano, umeenda kwa mtu, kuna jambo limeenea mjini, lakini wewe mazungumzo yako unaanza kumuuliza habari unayo? Sasa itakuwa hiyo habari imevuma, keshasikia, lakini atapenda akusikilize na wewe utaileta kwa utaratibu gani? Maana kila mwenye kuripoti jambo huwa ana ukomo wake au ana uwezo wake wa utumiaji wa lugha. Sasa pengine unamshawishi, unamhamasisha akae akusikilize na wewe utamsimuliaje jambo hilo. Kwa hiyo ni uslubu tashwiqin wa targhibin. Uslubu huu wa kuanza kumwambia mtu jambo kwa kumuuliza swali ni uslubu wa kumtaka awe na shauku ya kutega sikio asikilize, na targhib ni uslubu wa kumtaka ahamasike kukusikiliza. Tashwiq wa targhibu lisimai alqissa ni kumfanya awe na shauku moyoni na apende kusikiliza hicho kisa. Ndio huo uslubu wa kumuuliza. Hal ataka hadithu Musa, je, hadithi ya Musa umeipata? Nisimulie. Ai, maana yake hal jaaka ya Muhammadun khabaru Musa alkalim, Ewe Muhammad, umeshaipata habari ya Musa aliyesemezwa na Mola wake? Atapenda isikie, ndo maana yake. Idh nadahu rabbuhu, pale aliposemezwa na Mola wake. Musa aliposemezwa na Mola wake. Bilwadi almuqaddasi Tuwa, kwenye bonde lililotakasifu. Jina la bonde hilo linaitwa Tuwa. Mahali hapo alienda Musa na akasikia maneno. Maneno hayo ndo alikuwa anasemezwa na Mola wake. Yani, umeipata habari ya Musa. Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi Tuwa hina najahu rabbuhu, pale aliposemezwa na Mola wake, bilwadi almutahhari, kwenye bonde lililo safi, bonde tohara, almubaraki, lililobarikiwa, almusamma, bonde hilo huitwa Tuwa, kwenye bonde la Tuwa. Umesikia kisa cha Musa aliposemezwa na Mola wake Tuwa pale. Fi asfali jabali Turi Saina, hili bonde la Tuwa liko chini ya mlima wa Turi Saina au Turi Sinin. Turi ni mlima. Sasa chini ya huo mlima ndo kuna sehemu inayoitwa Tuwa. Hapo pia alisemezwa juu ya mlima, alisemezwa na Mola wake. Alipoona moto, kumbe hakuna moto, alikuwa anaitwa kiaina. Sasa chini ya mlima pia alisemezwa na Mola wake. Qailan lahu, alisemezwa pale ambapo Mola wake alimwambia, idhhab ila firauna innahu tagha, ninakutuma ukitoka hapa uende kwa Firauni. Firauni amepitiliza mipaka. Na Allah ana kanuni kajiwekea, anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Hata kama mtu au watu wanafanya makosa makubwa ya kuangamiza, anasema hawaangamizi kwa kukosea kwao mpaka awafikishie ujumbe. Sasa wakiukataa ule ujumbe, wameshajihalalishia kuangamizwa au kuadhibiwa. Kwa hiyo pamoja na ukubwa wa makosa ya Firauni, Allah hakumwadhibu. Katuma mjumbe wake kwa Firauni, na mjumbe huyo akafundishwa discipline, aende kwa adabu, akazungumze lugha nzuri, ili anayekumbushwa aone ule ungwana aliofanyiwa, kibri kisimtawale kufanya maamuzi mabaya, atege sikio, asikilize, azingatie anachoambiwa. Kwa hiyo Allah akachukua hatua za kistaarabu kabisa kabla hajamwadhibu. Kamtumia mjumbe, na mjumbe akaambiwa, idhhab ila firauna, na kutuma uende kwa Firaun, innahu tagha, kwa hakika Firaun amechupa mipaka, anafanya sivyo, anakosea. Ai idhhab ila firauna taghiyati aljabbar, na kutuma uende kwa Firauni. Firauni ni mbabe aliyepitiliza mipaka. Alladhi jawaza alhaddi fi dhulmi wa tughyani, Firauni ni mtu ambaye kapindukia mipaka katika kudhulumu na kapindukia mipaka katika kunifanyia sivyo, katoka katika utaratibu kabisa wa kibinadamu, yani anafanya asiyofaa mwanadamu kufanya. Kwa hiyo nakutuma uende kwa Firauni. Faqul, ukifika kwa Firauni kuongea yako na yeye iwe ya adabu. Faqul, sema kwa upole kabisa, hal laka ila an tazakka, mzee, nimekuja na jambo, hupendi nikupe njia ya kujitakasa ukawa mtu bora zaidi, mtu mwema? Hal laka Hupendi ukapata hii fursa ukanufaika nayo, ila antazaka, ikakupelekea ujitakase uwe mtu bora. Ai, maana yake hal laka raghbatun wa milun, tuseme utapenda. Raghba ni mapenzi, utapenda na utakubali. Ila an tatatahara, kupewa nasaha za kwamba ujisafishe uwe mtu safi, minadhunubi wal atham, uepukane na dhambi na makosa. Kuna mambo Mola wako anaona unamkosea, sasa hupendi nikupe njia ya kujitakasa ukasamehewa ukawa mtu ambaye hujakosea. Wa ahdiyaka ila rabbika, na hupendi nikakupa mwongozo, hidaya itakayokuelekeza kumjua Mola wako. Fatakhsha, ukamwogopa. Yani we ni kiumbe. Sasa mimi nimetumwa na Muumba kwamba kiumbe wake wewe huendi sawa. Sasa hupendi nikupe utaratibu urekebishe hii hali ya kutokuwa sawa baina yako na muumba wako, utakasike, uwe mtu safi. Haya yanayomkera uondokane nayo, awe anakupenda. Hutaki hayo. Ni lugha ya kiushauri. Wa urshiduka ila maarifati rabbika, hupendi ni kuelekeze katika kukupa ilmu ya kumfahamu Mola wako. Wa taatihi, na nikupe maelekezo ya jinsi gani utatii maagizo yake Mola wako. Fatattaqihi wa takhshaha, ili upate kutahadhari adhabu zake na umuogope. Upendi. Qala Zamakhshari, mwanawachuoni Zamakhshari kwenye aya hii amesema, dhukira alkhashyatu, limetajwa neno fatakhsha, maana yake alkhashya. Khashya ni woga. Kwa hiyo limetajwa neno hili woga, liannaha milakul amri, kumwogopa Allah sio uogope mtu au watu. Kiumbe kumwogopa muumba wake ndiyo kitu kinachomfanya kiumbe kumiliki hiyo ridhaa ya Allah, na yeye awe salama, awe hajakasirikiwa, awe anapendeza, au iwe radhi. Kii ya jambo hilo ni kumwogopa muumba. Kwa hiyo ukimjua muumba ni nani, obviously utamwogopa. Ukimwogopa mambo yako yote utayaendesha sawa, utafanya chini ya utaratibu ambao yeye unayemwogopa ataridhika nao. Kwa hiyo hamtakuwa na uadui baina yako na yeye. Ulimkosea lakini anasamehe, basi tengeneza mazingira hayo uliokosea usamehewe. Ulipoharibu utengeneze, ulipofanya chini ya kiwango upandishe ubora wa kazi zako, ufanye kwa mujibu wa kiwango. Chanzo cha yote na kinachomilikisha yote ni kumuogopa Mola Muumba. Kwa hiyo limetajwa neno al-khashya kwa sababu anasema Zamakhshari, liannaha milakul amri, hili ndio jambo linalomilikisha mtu radhi ya Mungu, kuelewana naye na kupatana naye. Umuogope, usifanye asivyotaka, ni hivyo tu. Man yakhsha Allaha, mtu yeyote anayemwogopa Allah, ata minhu kulla khair, anapata kila aina ya kheri kutoka kwa Allah atakapomwogopa. Man yakhsha Allah au man khashiya Allah, mtu yeyote anayemwogopa Allah, ata minhu, atapata kutoka kwa huyo Allah anayemwogopa, kulla khair, kila kheri. Yani umeshapatana naye, unaelewana naye, una tahadhari ya kufanya makosa asiyoyataka, basi wewe utapata kila aina ya kheri katika hii dunia. Wa badaa mukhatabatuhu bilistifhami, Allah ameanza kumsemesha mtume wake kwa uslubu wa swali. Huyo Musa katumwa akaambiwa akaongee na Firauni kwa uslubu huo huo wa swali, kama uslubu aliosemezwa Mtume Muhammad. Hal ataka hadithu Musa, Mtume Muhammad kasemeshwa kwa uslubu wa swali. Na Musa kaambiwa akamwambie Firauni, fahal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Kwa hiyo usulubu au utaratibu wa kuongea lugha kwa njia ya swali, alladhi, utaratibu ambao maanahu alaradu kama yakulu rajuli lidhaifi, maana yake alaradu ni kumpeleka mtu kwenye kusudio. Kama yakulu rajulu lidhaifihi, kama mtu kajiwa na mgeni nyumbani kwake, halafu mwenyeji akamwambia mgeni wake, hal laka an tanzila bina, leo si utakuwepo nasi hapa, si utalala hapa leo? Unamuuliza swali, humkomandi bwana leo lala hapa. Unamuuliza swali, unaonaje? Ukaambia leo bwana si ulale hapa, au leo si utalala hapa. Unaionaje lugha hiyo na kumwambia leo lala hapa bwana, usiondoke? Huu utaratibu wa kuuliza swali maana yake ndiyo uungwana zaidi, ndiyo lugha inayomlainisha mtu akawa anakuja kuridhiana na wewe kwenye unalolitaka kuliko kumkomandi. Ukimkomandi atakutolea tu, akwambia hapana bwana, mimi sio kulala hapa, naondoka hivi sasa. Kwa hiyo utaratibu huu ndo utaratibu mzuri zaidi kwenye lugha wa uwasilishaji. Wa ardafahu alkalama arraqiq liyastad'ihi bilutfi, halafu akafuatisha Allah baada ya swali akafuatisha kumpa maneno laini laini mepesi ya kiungwana yasiyouudhi moyo. Makusudio ya hayo maneno mengine laini yaliyofuatia, liyastadaihi bilutfi, awasilishe ujumbe aliyotumwa kwa mtu mbabe anayeogopewa, lakini kwa lugha ya upole, kwa utaratibu. Hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Sio kwa sababu kafiri anafanya makosa makubwa makubwa halafu watumwe mtu aende akampe makavu live, lugha chafu. Hapana, na lugha imechaguliwa. Nenda kwa upole, taratibu, zungumza naye maneno ya kiungwana kwa lugha nzuri. Wayastanzilhu bilmudarati min utuwihi, lugha aliyotumia aliyofundishwa Musa kusema na Firauni ni lugha ambayo imshushe kibri chake, ishushe ghadhabu zake, ishushe maamuzi yake magumu. Kindly azungumze naye maneno ya kirafiki ili angalau atege sikio asikilize. Kama fi qaulihi taala, haya ni kama ilivyo katika kauli yake Allah kwenye aya nyingine kwenye Suratu Taha, aliwaambia Musa na ndugu yake Harun, idhhaba ila firauna innahu tagha, nyinyi wawili nendeni kwa Firauni, kwa hakika akapitiliza mipaka. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mkifika mbele ya Firauni ongeeni naye maneno laini, lugha tamu, itapelekea afahamu mnachosema, na wakati mwingine itapelekea aogope alichokifanya. Akijua mimi ni kiumbe, muumba wangu hakupenda nilichokifanya, atamuogopa. Lakini nyinyi mwambie maneno mazuri, lugha laini, ongeeni naye kwa upole, lengo mufikishe ujumbe wangu moyoni mwake afahamu. Kwa hiyo msimtibue mtu wenyewe mbabe, ana maamuzi magumu.
Anaweza kusema chukueni hawa wanyongeni sasa hivi. Wachawi tu kasema nitakukateni mikono na miguu sasa hivi. Sasa na hawa wakaambiwa waende na lugha nzuri. Hiyo ni aya nambari 44 ya sura Taha, sura ya 20. Kwa hiyo alikwenda Nabii Musa kwa Firauni kama alivyoagizwa, akafikisha ujumbe aliotumwa, ukakataliwa. Akatumia nguvu ya muujiza, faarahu al-ayata al-kubra, Musa akamuonyesha muujiza wake mkubwa. Kauliza Firauni, wa man rabbukuma ya Musa, Mola wenu ndo nani Musa? Kuna mola zaidi yangu? Qala, Nabii Musa akasema, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, Mola wetu sisi ni yule ambaye vilivyopo ulimwenguni kaviumba yeye, na kila alichokiumba kakipa umbo lake tofauti na kiumbe kingine. Halafu kila alichokiumba kakipa hidaya ya kukimu mahitaji yake ya kimaumbile, haja zake, kwa msaada wa Allah muumba. Kwa ufupi, Mola wangu ndiye aliyeumba ulimwengu na vilivyomo ndani yake, tukiwemo mimi na wewe, si ni viumbe. Sasa muumba ndo kanituma nikufikishie haya maneno. Firauni akaona kwa maneno haya, na yanasemwa kwenye audience, watu wengi wanasikia, wakubwa na wadogo, yani watawala na watawaliwa. Akaona Musa kwa toni ya speech yake hii watu watamfahamu. Watu wakimfahamu Musa, wakimkubali Musa, mimi hadhi yangu, heshima yangu inashuka. Kwa hiyo Firauni akaanza kupoteza lengo kwa kumtoa Musa nje ya mada, aongelee mengine, asiongee habari ya nguvu ya Muumba. Akaambia, fama balu alquruni alula, hasa wale watu waliopita zamani inakuwaje? We umekuja leo, watu wengi weshapita wanafanya dini kama tunazofanya. Sasa fama balu alquruni alula, amtoe kwenye pointi azungumzie mengine. Lakini akakuta mtu yuko fahamu kwenye mada yake, kamjibu swali, fama balu alquruni alula, qala ilmuha inda rabbi la yadhillu rabbi wala yansa. Elimu ya watu waliopita na mambo yao hii iko kwa Mola wangu, haini usu. Mola wangu hapotei wala hasahau, hakosei wala hasahau. Alladhi jaala lakumul arda mahda, akamrejesha kwenye maudhui. Mola wangu ni muumba na kamiliki katika kila kilichopo ulimwenguni kwa kukiumba. Alladhi jaala lakumul arda mahda, Mola wangu ninayedai aabudiwe, ninayekwambia umwogope, ni yule ambaye kakujalieni ardhi imejazwa mahitaji yenu viumbe wa aina zote yamo humu. Wajaala lakum fiha subula, Mola wangu amekuwekeeni njia katika ardhi, munatembea kwa upana wake wote, hata sehemu zilizotengenezwa zilizotenganishwa kwa maji kwenye bahari, kakupeni uwezo wa kuvuka, mnatoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa kucross bahari. Jaala lakumul arda, jaala lakum fiha subula wa anzala lakum minas samai maa fa akhrajna bihi azwajan min nabati shatta. Mola wangu ndiye anayeteremsha mvua kutoka juu, tunaitumia sisi viumbe hiyo mvua kulimia, tukaotesha kila aina, kila sampuli ya mazao ya aina tofauti tofauti. Akamrejesha pale pale kwenye mada, na watu wana akili zao wanafahamu. Kwa hiyo lugha nzuri ilishusha munkari wa Firauni. Hakuchukua zile hatua zake za maajabu maajabu, kwa sababu hajakerwa. Sasa hapa wewe unachukia mtu anachokifanya, halafu unaanza kumtukana. Sasa unamrekebisha vipi? Na ukimtukana unapandisha hasira zake, na yeye anakuwa mkali. Ndiyo mkali, lakini hebu tafuta namna ya kukaa naye, muongee, ongea naye kirafiki. Kwa hiyo kaenda Musa Mtu mbaya. Tena hapo alipopewa kazi ya kwenda, sio kwamba alikubali tu, alijitetea akasema, rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaktulun, Mola wangu unanituma kwa Firauni, mie mwenyewe nimekimbia siku nyingi, niko nje kwa sababu nimeua mtu wao mimi, nikichomoza tu wataniua. Akaambiwa hayo yote wewe usiogope, nenda naongea lugha nzuri. Kwa hiyo kenda, katumwa kenda, kaongea lugha nzuri, hakukuwa na maafa yoyote kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kaongea, lakini maneno yake hayakusikilizwa na Firauni. Faarahu al-ayata al-kubra, akatumia muujiza sasa, akaonyesha ule muujiza wake mkubwa. Tupa fimbo, imegeuka nyoka. Watu kwenye majukwaa wanataharaki, joka kubwa linatembea linaenda kwenye jukwaa. Musa kashika nyoka wake, imegeuka tena kuwa fimbo. Fimbo akiitupa chini inageuka nyoka. Ndo hapo Firauni akasema huyu mchawi. Akasema kama unakuja na uchawi na sisi wachawi tunao. Wakaitwa wale wachawi waje wafanye competition na Musa. Musa akaogopa alipoona uchawi wa wachawi. Faidha hibaluhum wa isiyuhum yukhayalu ilayhi bisihrihim annaha yasa. Wametupa kamba kamba zao na fimbo fimbo zao. Fimbo ya Musa ni moja, nyoka mmoja. Wachawi wamekuja na vikamba tele na fimbo tele, nyoka wakazagaa uwanjani. Akaogopa kwamba wanaweza wakamshinda kweli. Allah akaambia usiogope, innaka antal a'la, wewe uko juu kuliko hawa, wewe fanya tu kazi yako. Katupa fimbo yake ikameza vile vijoka vyote vilivyoko kwenye uwanjani pale. Show ikaishia kuwa Musa kashinda. Wachawi wakaporomoka kusujudi, wakakubali huu si uchawi, huu ni muujiza. Hakuna anayeweza kufanya kilichofanyika hapa ila ni Mola Muumba. Sisi tumefanya uchawi tukayazuga macho ya watu, kamba zetu zionekanwe machoni mwao nyoka. Huyu ni nyoka wa kweli, kiumbe hai, anatembea kala kala vile vikamba kamba vyote vya kichawi chawi pale. Nyoka mzima yu hai. Asema hakuna mtu anayeweza kuumba, kazi ya kuumba ni ya Mola peke yake. Wachawi wameporomoka kusujudi. Firauni akamwambia, kumbe huyu ndo bosi wenu alokufundisheni uchawi, mmekuja kunifanyia hapa mimi mpango, sio? Mnanicheza shere, mtaniona leo. Hichi ndo kilichojiri. Sasa ishu mada hapa ni kwamba mtume katumwa kwa umma huu, kwao pale Maka watu wake wamempinga. Anaambiwa hili suala, kazi hii ya utume ndo dasturi yake. Umesikia Musa nilivyomtuma, kazi alivyofanya, yaliyomkuta. Kwa hiyo na wewe usitegemee kwamba utafanya kwa wepesi kazi. Endelea kama mwenzako alivyovumilia, na wewe vumilia. Tumefahamiana? Hal ataka hadithu Musa, je, Muhammad umeshaipata hadithi ya Musa? Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, aliposemezwa Musa na Mola wake kwenye bonde takatifu la Tuwa. Kaambiwaje? Kaambiwa idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni, kwa sababu Firauni ni kiumbe aliyechupa mipaka, anakoenda hakumfai, anadai uungu. Fakul, ukifika mwambie hivi kirafiki kabisa, hal laka ila an tazaka, mzee, hupendi nikupe jambo litakalokupeleka uwe mtu safi, mtu huru, utakasike. Wa ahdiyaka ila rabbika, na hupendi nikupe mwongozo utakaokusaidia kumfahamu Mola wako, muumba wako, mlezi wako. Fatakhsha, ili umuogope. Maana usione tu viumbe wanakunyenyekea, lakini muogope muumba. Haya hakumsikiliza.
Faarahu al-ayata al-kubra, Firauni akamuonyesha nani? Musa akamuonyesha Firauni muujiza mkubwa, mpaka wachawi aliyowaleta wakakiri huu muujiza, wakasujudi kwa ajili ya kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Fakadhaba wa asa, Firauni kakadhibisha mawaidha, aya za kitabu, na akakanusha muujiza aliyouona, hakuukubali. Thumma, kesha baada ya kukadhibisha, adbara, aliondoka kwenye maongezi na Musa, akenda kupanga mbinu na njama nyingine. Yasa, kafanya juhudi ya kutosha ya kitaifa. Thumma adbara yasa, halafu aliondoka hapo akafanya juhudi kubwa. Hii faarahu al-ayata al-kubra fil kalami mahdhufun. Watu wa mitandao wanasema some text missing. Kwenye maneno hapa kama kuna baadhi ya mengine hayakuandikwa. Yaani maana yake baada ya Firauni kuambiwa hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, faarahu al-ayata al-kubra, maana yake baada ya wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, anasema Sheikh fil kalami mahdhufun, kwenye maneno kuna maneno mengine hayakuandikwa. Fadhahaba Musa ila Firaun, alipoambiwa idhhab ila Firaun, Musa alikwenda kwa Firaun. Wadaahu, akamlingania, akamfahamisha Uislamu. Wakallamahu, Musa akapata muda wa kutosha kufanya conversation, kaongea na Firauni na viongozi wenziwe. Falamma mtanaa anil imani, baada ya Firauni maneno yote yaliyosemeshwa hayakumsaidia kuamini. Alipokataa kuamini, arahu almu'jizata alkubra, ndipo Musa akafanya lile jengine, akamuonyesha muujiza mkubwa. Kwa hiyo ufahamu alikwenda kama alivyoambiwa, akaanza kuongea naye taratibu kwa heshima za hali ya juu, lugha nzuri. Lugha haikusaidia, hakuelewa Firauni, hakukubali kitu. Akatumia gia nyingine Nabii Musa kutumia muujiza sasa, ndo akamuonyesha muujiza mkubwa. Kwa hiyo sio kila kitu uambiwe, kila lililojiri wewe mwenyewe tena utapangilia kwamba Musa katumwa aende kwa Firauni aongee naye maneno, kenda kaongea naye maneno, maneno hayakusikilizwa, hayakufua dafu. Ndio ikaja hiyo faarahu al-ayata al-kubra, akatumia muujiza, akamuonyesha muujiza mkubwa. Wa hiya qalbu al-asa hayya, muujiza mkubwa ni fimbo yake kugeuka nyoka. Fimbo alokuwa anachungia chungia mbuzi huko, anayo mwenyewe, anatembea nayo, akiitupa chini inageuka nyoka. Ikitisha watu anamshika nyoka, akimshika tu anageuka yule nyoka, inakuwa fimbo, jiti tu la kawaida. Wa hiya qalbu al-asa hayatan tasa, muujiza mkubwa aliyouonyesha hapo kwa Firauni ni fimbo yake kugeuka nyoka mkubwa, yu hai, anatembea, anakula. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi kwenye aya hii kasema, arahu al-alama, Musa alipoona kwa maneno kashindwa, akatumia muujiza, alimuonyesha Firauni al-alamata al-uzma, ishara kubwa. Wa hiya al-mu'jiza, na huu ni muujiza aliyopewa. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, hiya al-asa, muujiza mkubwa zaidi wa Musa ni ile fimbo yake. Alipokwenda kwenye mlima Turi Saina, Allah alimuuliza, wama tilka biyaminika ya Musa, mkononi umeshika nini Musa? Qala hiya asaya, Musa akasema hii ni fimbo yangu.
Atawakau alaiha, kwenye matembezi yangu huitumia kama enzerani. Wa ahushu biha ala ghanami, pia naitumia kwenye machunga, napopolea majani yaliyo kwenye miti mikubwa kwa ajili ya malisho ya mbuzi na kondoo wangu. Wakati mwingine chini majani yanakuwa hamna majangwani, ila kuna miti mikubwa majani yake wanyama wanakula. Anatumia fimbo yake kupopolea au kuvutia majani yaliyoko mbali, yakianguka wanyama wake wanakula. Walia fiha maaribu ukhra, si hayo tu, lakini fimbo hii Mola wangu na matumizi nayo mengi. Hii natumia kwa matumizi mengi tu, natembelea, napigia majani, lakini pia nina matumizi nayo mengi. Qala alqiha ya Musa, Allah akaambia hebu itupe hiyo fimbo yako. Tangu alipokuwa nayo fimbo yake hiyo, alipokuwa anachunga mbuzi kwa mkwewe kule, ambao ndo mahari ya kuolea mke kuchunga mbuzi miaka 8, haijafanya kituko hicho hata siku moja. Ni jiti mwenyewe kachukua, linamsaidia kazi zake. Siku hiyo ndo kaambiwa alqiha ya Musa, sasa hiyo fimbo yako hiyo unayonisimulia ina matumizi mengi, hebu itupe ewe Musa. Fa alqaha, akaitupa kule mlima Turi. Kwa mara ya kwanza akaona ina maajabu. Fa idha hiya hayatun tasa, tahamaki fimbo imegeuka kuwa ni nyoka anatembea. Musa mwenyewe akaikimbia fimbo yake. Watu wa mjini anasema katoka nduki, sema hapa sasa hivi hapakaliki. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayatun tasa. Qala khudhha wala takhaf. Alipokuwa anakimbia, Allah akaambia usikimbie, ichukue hiyo fimbo yako usiogope. Ambia Rabbi, sasa hivi hii si fimbo, nyoka huyu, huyu kiumbe hatari. Kaambia chukua, wewe si umeniambia fimbo, fimbo hiyo, chukua fimbo yako. Kwa hiyo alikuwa anatolewa oga, anafanyiwa recruitment, akafanyiwa mazoezi mara mbili tatu, shika nyoka usikimbie. Akaja akamshika nyoka, akimgusa tu inageuka fimbo, tupa, akitupa nyoka, shika, mpaka akazoea mwenyewe. Nyoka fimbo, fimbo nyoka. Kwa hiyo akatumia muujiza ule, katupa fimbo, fimbo ikageuka nyoka. Fakadhaba wa asa, hata na muujiza pia akaukataa Firauni. Fakadhaba, kakadhibisha, wa asa, akakataa, kaasi. Ai, maana yake fakadhaba Firaunu nabii Allah, Firauni alimkadhibisha nabii wa Allah, kamwambia wewe si mtume chochote, sikukubali kwamba Mungu ndo kakutuma wewe, Mungu akutume wewe, wewe nani? Kwa hiyo akakataa utume wa Musa. Waasa. Halafu jengine, madamu huyu anayeitwa mtume keshakataa si mtume, maagizo yote yaliyopewa na huyu aliyemkataa hakuyakubali. Kuasi ni disobedience, ni kutokukubali, ni kutokutii. Kwa hiyo hakutii chochote katika yale yaliyoambiwa. Waasa amra Allahi, maagizo aliyopewa Musa ayafikishe kwa Firauni, Firauni kayakataa, kakanusha Musa sio mtume na alichoagizwa hakukikubali. Baada dhuhuri tilka almu'jizata albahira, amekataa maagizo aliyopewa baada ya kudhihiri muujiza wa wazi huu, pia hakuukubali. Thumma, kesha baada ya kuasi maagizo ya Allah na kumkanusha mtume, adbara yasaa, kaona hii sasa tatizo, watu wanaweza wakamwamini kweli huyu kwa anayoyafanya. Kwa hiyo yeye akafanya kinga ya kuzuia watu wake wasije wakabadilika imani zao, wasije wakabadilisha msimamo wao. Kwa hiyo akafanya juhudi Firauni. Adbara, aliondoka pale kwenye tukio. Yasa, akafanya juhudi, yani wala mudbiran, aliondoka kwenye eneo ambalo walikuwa wanamjadala maongezi na Musa, kaondoka. Hariban, kaondoka mbio.
Hariban min alhayya, kamkimbia yule nyoka, alikuwa anamuogopa, maana alikula zile kamba za wachawi kashiba, halafu akawa anaelekea kwenye jukwaa, anasema huyu atakuja kunigonga huyu. Kwa hiyo kaondoka pale Musa, nani Firaun. Yusri'u fi mashihi, alikwenda mbio, maana hakwenda mwendo wa kawaida. Yusri'u fi mashihi, alikwenda mbio. Min hauli ma raa, kutokana na kitisho alichokiona. Sasa kutoka pale kwenye uwanja, fahashara, ndipo akawatuma watumishi wake wa serikali, akawaambia nikusanyeni wananchi. Wakakusanywa wananchi. Fanada, akawahutubia, kaongea nao. Ai maana yake fajamaa saharata, akawakusanya wachawi, waljunuda, akakusanya na majeshi yake yote, na alikuwa ana majeshi mengi. Katika mtu aliokuwa na vikosi vya aina mbalimbali Firaun. Wal atbaa, akawaalika na raia wote, raia shime asiye mwana aelekejiwe. Kwa hiyo raia wakaja, wameitwa na serikali, yupo mfalme, majeshi yote yapo, mawaziri wote, watendaji wa serikali wapo, na wananchi wakaitwa. Wawaqafa khatiban, Firauni akasimama kuhutubia finasi, kuwahutubia watu waliokuwepo. Katika hutuba yake maneno yaliyonukuliwa, faqala ana rabbukumul a'la. Sio kwamba kasema maneno haya tu, kasema mengi, lakini haya ndiyo yalikuwa yanaendana na mada inayokusudiwa hapa. Kwenye maneno yake mbele za watu, faqala, akawaambia watu, ana rabbukumul a'la, mimi ndo mola wenu wa juu zaidi. Hata kama Musa ana Mungu wake na iwe hivyo, lakini mimi ndo mola wenu wa juu zaidi. Ana rabbukum, mimi ndo mola wenu mlezi, al-a'la, wa juu zaidi. Kama Musa na Mungu wake, Musa na huyo Mungu wake wako chini yangu, mimi ndo niko juu zaidi. Ai maana yake, faqala lahum bisautin alin, Firauni aliwaambia kwa sauti ya juu. Ndo mfalme anazungumza kwenye mkutano wa hadhara, kasema kinywa kipana, ana rabbukumul maabudu, mimi ndo mola wenu wa kuabudiwa, mimi ndiye ninayeabudiwa na nyinyi, alazim, ambaye ndiye mola mkuu, alladhi la rabbun fawqi, mimi ndiye ambaye juu yangu hakuna Mungu mwingine, mimi ndo wa juu. Katika hotuba yake maneno haya aliyasema, akayafikisha kwenye audience. Fa akhadhahu Allahu, Allah alimuangamiza, alimshika kwa adhabu. Nakala al-akhirati wal-ula, adhabu aliyompa ni kwa sababu ya mnasaba wa neno lake la hili la mwisho na neno lake la mwanzo. Neno lake la mwanzo baya kama hili, aliwaambia waheshimiwa, sijui kama bungeni au baraza la mawaziri, lakini aliwaambia kama ilivyo katika Suratul Qasas, akasema ya ayyuhal malau, ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sifahamu kama nyinyi mna Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Kwenye Suratul Qasas. Hilo ndo alula, tamko lake la mwanzo. Al-akhira itakuwa ndo hili, au hili ndo la mwanzo, lile ndo la mwisho. Lakini kawaambia waheshimiwa, msisikilize maneno ya Musa na ndugu yake Harun, mkafahamu, mkashtuka, mkaogopa kuna Mungu, mkaogopa dhambi, adhabu kama mnavyoambiwa. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sifahamu nyinyi ndugu waheshimiwa. Yani mpaka waheshimiwa wanamwabudu yeye. Unaona, yeye ndo Mungu mkuu. Sielewi kama kuna Mungu mwingine kwenu ghairi, zaidi yangu mimi. Kwa hiyo maneno haya mawili yalitosha kwamba huyu mtu ana kibri, haelewi anachoambiwa. Aya kasomewa hakuzikubali, muujiza kaonyeshwa hakuutambua, Halafu bado anasema maneno ya jeuri kwamba huyo Mungu wa Musa yuko chini yake, yeye ndo Mungu wa juu zaidi. Fa ahlakahu Allahu, Allah akamwangamiza. Ukapangwa mpango ya kwamba yeye na serikali yake waangamie, na mpango ukatimia. Umesimuliwa kwenye sura nyingi tu, Suratu Shuara, Suratul Qasas, hapa sura nyingi tu. Fahalakahu Allahu, Allah akamwangamiza Firaun. Uqubatan lahu, kuangamia huku ndo adhabu yake. Ala makalatihi al-akhira, maangamizo haya ni kwa sababu ya maneno yake aliyoyasema mwisho. Maneno yake aliyoyasema mwisho, makalatihi al-akhira, maneno yake aliyoyasema mwisho, ana rabbukumul a'la, ndo haya hapa, mimi ndo Mola wenu wa juu zaidi. Walula, na maneno yake aliyoyasema mwanzo huko, wahiya qauluhu, maneno yake ya mwanzo ni kauli yake aliyosema Firauni ambayo Allah amemnukuu, kasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi ayuha almalau, ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum, sitambui kwenu nyinyi, min ilahin, kama kuna Mungu yoyote yule, ghairi, zaidi yangu mimi. Allah akamwadhibu pamoja na mengi, lakini haya maneno ya jeuri aliyoyasema, inna fi dhalika, hakika Allah kufanya hivyo, kwanza kampembejea sana, kamnyenyekea sana, katuma wajumbe kwa heshima, kawafundisha adabu, semeni naye kwa upole, akaonyeshwa miujiza, vyote havikusaidia, bado anasema maneno ya jeuri. Hii Mungu mkuu, Mungu kaupata wapi? Kwa hiyo Allah akasema huyu hawi, akamwangamiza. Inna fi dhalika, hakika katika kuchukuliwa hatua kulikochukuliwa jambo hili alilolifanya Allah, la ibratan, linabaki kuwa ni mazingatio. Mahakimu duniani husema tunatoa adhabu kali kwa mshtakiwa ili iwe fundisho kwa wengine. Kwa hiyo na Allah naye hufanya maamuzi akasema anaacha ibra kwa wengine wazingatie kwamba Mungu aliyefika kujiita yeye ndo Mungu mkuu kafa kifo cha kizembe kweli kweli, kafa maji. Sasa Mungu gani hata maji kuogelea hajui, kafa maji. Alafu Allah akamwambia alyauma nunajika bibadanika, baada ya kupapatika na akasema maneno mazuri wakati anakufa. Maana alisema Firauni, ashhadu an la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin, ninashuhudia sasa kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yule waliyemwamini wana wa Israeli, yani Musa na ndugu zake, na mimi ni katika Waislamu sasa hivi. Allah akaambia alana, unayajua hayo sasa hivi tena? Unakumbuka shuka kushakucha asubuhi. Alana, maneno hayo matamu unayasema sasa hivi. Waqad asaita qablu, wakati ushaasi sana huko nyuma, umepewa fursa ya kutosha, muda mrefu unasemeshwa mtu mmoja wetu, maneno hayo unayatamka tena sasa hivi. Waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, wakati ushaasi sana huko nyuma na ukawa ni katika watu waharibifu, nafanya uharibifu tu katika ardhi, mauaji, dhulma. Sasa alyauma, leo, pamoja na maneno mazuri uliyosema, lakini hayazingatiwi. Alyauma nunajika bibadanika, leo tutakiokoa kiwiliwili chako tu. Wengine wote waliouzama maji pale hawakuonekana. Allah akamwambia yeye, nunajika bibadanika, mwili wako tutauokoa, tutausevu, lakini hapa hutoki, ndo unakufa. Mwili tutauokoa. Litakuna liman khalfaka aya, ili uwe somo na fundisho kwa watakaokuja baada yako, kwamba mwaka fulani kulikuwa na Mungu mmoja kafa maji, huyo hapo mtizameni. Kwa hiyo kafanyiwa hayo Firauni. Inna fi dhalika, hakika katika Allah kuchukua maamuzi hayo aliyoyachukua kwa Firauni, la ibratan, wallahi mna mazingatio, Liman yakhsha, kwa mtu mwenye moyo wenye woga, anayeogopa. Lakini majabari kama Firauni wako mpaka leo, na wengine watazaliwa. Lakini kwa mwenye kuogopa, akikuta simulizi hizi atataadabu nafsi yake, hawezi kupindukia mipaka. Sema mimi ndo Mungu wenu na mniabudie. Yani wewe unaweza ukashindana na Mungu wa kweli? Ai inna fima dhukira, hakika katika haya yaliyotajwa hapa, min qissati Firauna wa tughyanihi, yanayosimulia kisa cha Firauni na upotovu wake, wama halla bihi, ukizingatia na yaliyomfika Firauni, min aladhabi wan nakali, katika adhabu na kuangamia. Laidhatun, wallahi ni mawaidha tosha. Laidhatan ni mawaidha, wa atibaran, na ni mazingatio, liman yakhafu Allah, kwa mtu anayemwogopa Allah azza wa jalla, wa yakhsha iqabahu, na mtu ambaye anaogopa kuadhibiwa kama walivyoadhibiwa hawa walioadhibiwa. Mtu anayeona mimi ugomvi na Mola wangu siwezi, atatia akili kwa visa kama hivi. Walamma intaha alhadithu, yalipomaliza mazungumzo kuhusu Musa na Firaun, walamma intaha alhadithu an qissati altaghiyati Firaun, yalipomaliza mazungumzo kuhusiana na kisa cha huyu Firauni aliyechupa mipaka, rajaa ila munkiri alba'thi. Maudhui ya aya za sura hii inarudia tena kusema na wanaokanusha kufufuliwa kama tulivyoanza huko mwanzo. Maudhui inarudi kusemesha watu wanaokanusha kufufuliwa, min kufari Quraishin, katika makafiri wa Kikureishi. Fanabahahum, aya zinawatanabahisha makafiri wa sasa, ila athari qudratihi, wafahamu athari za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa madhahiri azamatihi, na vile vitu vinavyoonyesha kwa dhahiri ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa jalalihi, na utukufu wake. Faqala, akasema, a antum ashaddu khalqan ami samaa, hivyo nyinyi watu wa sasa ndo tuseme mna umbile kubwa gumu zaidi, nyinyi mko imara zaidi au mbingu? Yani kibri mlicho nacho, kama nyinyi mmewashinda hao wababe waliopita, sasa nyinyi ndo mko imara zaidi, amisamau, au mbingu? Nyinyi na mbingu nani imara zaidi? Binadamu na mbingu. Mbingu ni imara zaidi, lakini mbingu hazifanyi jeuri, binadamu ndo anafanya jeuri. Sasa yeye kama nani anafanya jeuri? Anayaweza? Lakini kutokana na muda, inshallah aya hizo tutakuja kuzisoma katika darsa ifuatayo. Kwa leo inshallah tutaishia hapo. Tunaishia kwenye aya nambari 26, 27 tutakuja kusoma katika darsa ifuatayo. Ila kama ada, labda turudie tu mara moja tafsiri ya neno kwa neno tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ataka hadithu Musa, ewe Muhammad, umeipata hadithi ya Musa? Imekufikia hadithi ya Musa? Idh nadahu rabbuhu, aliposemezwa na Mola wake, bilwadi almuqaddasi Tuwa, kwenye bonde takatifu la Tuwa. Hapo aliambiwa Musa, idhhab ila firauna, nenda kwa Firaun, innahu tagha, hakika amechupa mipaka, anahitaji kufikishiwa ujumbe, nenda kamfikishie. Faqul, ukifika kamwambie hivi, hal laka ila an tazaka, mzee, hutaki nikupe mbinu ya kujitakasa uwe mtu safi, mtu mwema? Wa ahdiyaka ila rabbika, na hutaki nikupe somo litakalokuelekeza kwa Mola wako ukamfahamu Mola wako, fatakhsha, ili umuogope. Au unafanya mambo ya hatari. Hakumwambia unafanya mambo ya hatari, lakini lugha kama alivyoambiwa, amwambie lugha nzuri. Sikuelekezi mbinu Ya kumfahamu Mola wako ili umuogope? Akakataa maneno yote yaliyozungumzwa hakukubali, na akakataa kuwa Musa ni mtume kweli katumwa na Mwenyezi Mungu, akaukataa utume wake. Faarahu al-ayata al-kubra, Musa akatumia ujanja mwingine, mbinu nyingine. Faarahu al-ayata al-kubra, akamuonyesha ule muujiza mkubwa, labda akili yake inaweza ikazingatia akapata manufaa, lakini hata muujiza nao haukusaidia, hakuukubali. Fakadhaba, akakadhibisha kila kitu, waasa, na akaasi, kakadhibisha utume wa Musa na akaasi maagizo aliyopewa Musa na Mola wake, hakuyakubali. Thumma adbara yasa, alafu akaondoka akenda akafanya juhudi nyingine za kisiasa. Hapa nifanye nini? Mbinu alokuja nayo, fahashara fanada, akatuma watendaji wake wamkusanyie watu, watu wakakusanywa na akasimama kuwahutubia. Hashara, kakusanya watu, fanada, akazungumza nao hadharani. Faqala, katika jumla ya maneno aliyosema kwenye mkutano wake huo, kasema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mola wenu mkubwa zaidi, mimi ndo Mola wenu mkubwa kuliko wote. Kwa hiyo mimi ndo wa kusikilizwa hapa, hastahiki kusikilizwa mwingine. Mimi ndo wa kuabudiwa, hastahiki kuabudiwa mwingine. Nisikilizeni mimi, msimsikilize mwingine yoyote. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, Allah akamwadhibu adhabu kwa mujibu wa neno lake la mwisho hili alilomalizia na neno la mwanzo baya kama hili alilosema. Inna fi dhalika laibratan liman yakhsha, hakika katika kuzingatia kisa hichi kuna mazingatio makubwa sana. Kama mmefahamu hichi kisa kina mazingatio makubwa sana, liman yakhsha, lakini mazingatio haya ni kwa yule ambaye moyo wake unaogopa. Anayemwogopa Mungu anajifunza vitu akiona visa kama hivi, kwamba kuna watu katika ardhi hii wamefikia hatua mbaya sana, wamesema maneno na wamefanya vitendo ambavyo wewe huwezi hata kuigiza. Mtu anajiita Mungu na anafosi watu wamwabudie, anafikishiwa ujumbe wa Mola wa kweli, anaukanusha na anafanya dharau ya makusudi. Kwa hiyo Allah akawa anachukua hatua. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, mimi na swala moja
Haya, niulize kama nitalijua
mpaka la kwanza nauliza, Nabii Musa alayhi salam aliulizwa suala moja na Allah, wama tilka biyaminika ya Musa, lakini ye Musa alijibu zaidi ya moja. Hapa hikima yake kwanza nini? Lakini la pili, tunamwona Allah subhanahu wa ta'ala, inawezekana kweli mtu kuweza kumvuta kwa maneno kama haya akaja katika mazingira ya kukaa pahala pamoja. Na je, ninyi mashehe, hili ambalo kama bado mpaka sasa hivi linaendelea, je, mmechukua hatua gani?
inshallah. Kila ntuhulia mamangu. Sasa ukisema je, nye mashehe, unatengeneza sura labda kama sisi tuna kamati hivi ya mashehe, hiyo iko kwenye Hayatul Ulama huko, ungekwenda kuliuliza huko lingefana. Lakini mimi nikitoka kwangu daraja bovu na kuja zangu hapa, nikirudi na kwenda zangu kwangu, mimi ninafikisha ninachokifahamu basi. Tangu kukuta kwenye mselemu, ukikuta kwenye mitandao mselemu khawariji, mselemu mzushi, mselemu hivi, mimi sijahujasikia nikajibishana na mtu, yananifika. Lakini uwezo wangu mwisho wake hapa. Na mimi sijaja sijasajili wanafunzi nasema njoni musome. Mimi niko hapa, nimeitwa na waliotaka.
Waliotaka ninachokijua ndo hichi. Sasa hilo jingine sina uwezo nalo, sema kwamba sisi mashehe tutakaa tuzingatie, hatujawa na uwezo huo na hatutakiwi tuwe hivyo. Manchi na wenyewe na uongozi wake, iko hiyo Hayatul Ulama, kuna ofisi ya mufti, kuna kamati, kuna kamisheni ya wakfu na vitu vingine. Hivyo ndo vyombo vyenye uwezo wa kufanya maamuzi. Maswali kama hayo inafaa yakafikishwa kule, wamefanya nini? Lakini sio wengine ukisema yanakufika ya kukufika, hustahiki. Swali lako la kwanza, ile ndo taratibu ya kibinadamu. Swali aliloulizwa Musa moja, akajibu majibu mengi. Ni utaratibu wa kawaida kwa akili ya kibinadamu. Manake wewe kunshika gongo mkononi, pengine la mwarobaini, anayekuuliza analijua kwamba hili gongo la mwarobaini, alafu anakuuliza umeshika nini? Hasa akili itasema kwa nini akaniuliza hili swali? Lakini humuulizi kwa nini ukaniuliza, unamuelezea kile unachojua. Umenifahamu? Kwa hiyo Musa kajitahidi kufafanua kwa mujibu wa anavyofahamu yeye. Hii ni fimbo, ni tawi la mti hili, hutumia kwa kutembelea, hupopolea majani kwa ajili ya wanyama wangu, na matumizi mengine mbalimbali yanayohitaji fimbo hutumia fimbo hii. Pengine njiani nakutana na watu vibaka, basi hii itakuwa itatumika kama silaha pia. Ndo alivyojibu yeye, ninavyofahamu hii ni fimbo na ina matumizi ya fimbo tu kama fimbo nyingine. Umeipata hiyo picha? Maana unaulizwa suala, una hakika anayekuuliza suala jawabu anaijua. Sasa na wewe unasema kwa nini akaniuliza hivi? Tuseme hajui. Sasa inabidi utoe kilicho moyoni kuhusiana na unavyofahamu wewe basi. Kinachojiri tena utaelezwa kama yeye alivyofanyiwa. Ala, kumbe ni fimbo tu na matumizi yake ndo hayo. Haya basi itupe. Baada ya kutupa, kilichotokea yeye hakukijua kila kama kiko kwenye fimbo yake. Am I understood? Haya, inshallah. Kwa hiyo masuala mengine ya hatua gani mmechukua hayo, sina uwezo wa kufanya chochote. Kila mmoja na uwezo wake wa kufahamu. Mbona leo maswali mengi? Naam. Wa alaikum salam.
Mimi kwanza nilikuwa nataka kufahamu sababu nuzuli ya suratu hii Naziati, lakini jengine Musa baada ya kutumwa na Mwenyezi Mungu aende kwa Firauni, kesi yake ile Firauni hakuweza kumkumbusha tena kuhusu kesi yake au la, na bonde la Tua kwa jiografikali ya nchi za dunia yetu hivi sasa ni liko katika nchi gani? Saudi Arabia, liko Misri, Palestine au sehemu gani liko kwa geographically ya dunia yetu?
Haya. Geographically, bonde la Tua au mlima Sinai uko baina ya Misri na Palestine. Naona? Kwa wakati huo ilikuwa ni Sham inaitwa, maana Shamu ilikuwa ni mjumuiko wa nchi nyingi, sio Syria peke yake. Kwa hiyo baina ya Misri na Palestine ndo panapatikana huo mji au nchi ya Madiana, ambako Musa alipokimbia Misri baada ya kupata accident ya kuua mtu kwa bahati mbaya, alikimbilia Madiana. Sasa anatoka Madiana kurudi tena Misri kwao kwenye familia yake baada ya miaka kama 10, njiani ndo akakutana na mikasa hiyo. Jingine sababu nuzuli hii ni ushindani wa watu wa Maka, wanampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye kwa sababu za kibinadamu anaweza akaona mimi nafanya kazi ya Mungu, nawaambia hawa watu kwa maslahi yao wenyewe, kwa nini ushindani unakuwa hivi? Ndo Allah humnukulia visa. Hii kazi, huu ndo utaratibu wake. Umemsikia Nuhu walivyofanya, kafanyiwa hivi hivi hivi, miaka 950 analingania, mpaka tukachukua hatua ya kumsaidia, tukafanya hivi tukafanya hivi tukafanya hivi.
Umesikia habari ya Hudi alivyofanya? Kwa hiyo hivi vilikuwa vinakuja ni sura za Maka. Kwanza kumjenga yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia na kujenga imani za wale ambao wanamkubali kwamba hili jambo ingawaje ni haki, lakini sio nyepesi kwamba kila mwenye kusikia atakubali tu. Hata wewe mambo yakikuchanganyia ya maisha utakuwa mkali kweli kweli, na ukiambiwa kamkamate Mselemu unakuja kunishika kwa sababu naharibu maslahi, kitumbua na kitia mchanga, kwa hiyo utakuja kunishika. Sasa hii kazi ngumu. Ni haki viumbe kuamiliana na muumba wao, lakini kiumbe ikiwa mambo yamemnyokea, anaona yeye mwenyewe hata huyu Mungu kamzidi maarifa, yeye yuko zaidi. Kwa hiyo ni mazingira yaliyokuwa ya ushindani wa watu na mtume ndio alipelekea mtume kuwa analetewa alqasas kama hizi, na Allah hushusha hizo aya ishara kama hivi tulivyoanza na sura kwa kuwapiwa malaika kwamba nyinyi mnacheza, lakini maisha yenu siku zinahesabika, kila mmoja wenu anakabiliwa na mauti. Baada ya mauti kuna mambo yanafuata. Kwa hiyo sura za Maka ndo zilikuja kwa muktadha huo. Haya, Sheikh kule naam.
Jazakallahu khairan. Suala la kwanza ambayo nilikuwa nalo nikitaka kuuliza yule shekhe wangu hapa ameniuliza
Kakufilisi.
kutoka na mwili mwenyewe nimechukua Sasa hilo swali nilikuwa namuuliza kwamba nataka kusema hivi, hili tukio la Firauni na Musa ilikuwa likifanyika nchi gani? Kama ni hapo hapo Misri,
Hebu kidogo pandisha sauti.
kama ni hapo hapo Misri hapo hilo tukio lilikuwa linafanyika ni nchi gani pale Misri? Alafu huo mwili wa Firauni ambao uliokolewa na Allah mpaka leo, je, upo?
Haya, tunavyoambiwa upo mwili huo wa Firauni. Na Firauni si jina la mtu, ni jina la cheo kwa watawala wa Misri zama hizo. Kama si hapa tunavyompa mtu akaitwa rais, ndo Firauni kwa maana hiyo, kwa maana ya matumizi wakati huo. Kwa hiyo hao mafaraini walikuwa wanabadilika, akiondoka Firauni anakuja Firauni, akiondoka Firauni anakuja Firauni. Sasa hizi stori za Nabii Musa zinaendana na huyo Firauni aliokutana naye wakati wake. Umenifahamu? Sasa inasemekana kwamba mwili wake baada ya kuzama maji haukuonekana siku ile ile baada ya tukio, lakini ulikuja kuonekana baada ya muda mrefu ukiwa umejaa makoa yale magamba gamba ya pwani yale. Allah kama kaufanyia hifadhi fulani hivi. Walipouona waliouokota makafiri wakasema to destroy umwili kwa sababu huyu ndo Ramses. Waislamu watafurahi, wataona Qur'ani yao imesema kweli. Kwa hiyo wakauwasha moto. Walipouwasha moto ikaondoka ile gamba la makoa yale juu, mwili ukawa uko hauna sura inayotambulika. Wakasema basi tumtie acid. Walipomtia acid ndo akasafika kabisa, ule mwili ukaonekana na sura yake, na watu walikuwa wanamfahamu siku hizo, japokuwa hakukuwa na kamera, lakini wale watu watunzaji kumbukumbu, waandishi walikuwa wanafahamu wasifu wake. Akasema huyu ndo mwenyewe Ramses. Kwa hiyo ndo anasema ndo yuko kahifadhiwa, yuko Misri, watalii wanaenda kumuona kwa hela nyingi. Mimi sijenda sababu sina hela ya kwenda kutembea kufanya utalii lakini nasikia yuko kwenye picha za magazeti, picha za mitandao, wakati mwingine watu wanarusha. Yuko dry, kakauka, hajaoza. Wallahu aalam. Naam Sheikh.
Jamani, nilikuwa nataka nifahamu hivi, huyu Mtume Musa alikuwa akitumwa kwenda kwa Firauni na Mola wetu, akimwambia we nenda kamwambie hivi hivi hivi. Huyu alikuwa akimteremshia aya au alikuwa akisikia kwa sauti?
Yote mawili yalifanyiwa Nabii Musa. Kateremshiwa aya zimeandikwa kwenye mbao. Kwa urefu kisa hicho kimezungumzwa kwenye sura ya 7, Suratul A'raf. Hizo aya ndo za kitabu cha Taurati. Na wakati mwingine anakuwa anakwenda huko kwenye mlima Turi, anafanya faragha mwenyewe, anaongea na Mola wake. Kwa hiyo yote mawili anaitwa Musa al-Kalim kwa sababu alikuwa anaongea kwa sauti na Allah, na aya za kitabu kashushiwa cha Taurati. Hebu tuliakhirisha ili swali, maana litazama swali siku tutakapokuja tena darasani next week inshallah nitaanzia hapo, nikumbusheni. Maana khairu ma yufassiru alquran alquranu, kitu kizuri kinachotafsiri Qurani ni aya zenyewe za Qurani. Hichi kisa kimezungumzwa kwenye sura tofauti. Nafikiri tutakapofanya combination ya aya za sura hii na sura hii na sura hii tutapata picha yenyewe halisi imenyoka. Tutapungukiwa na maswali inshallah. Kwenye sura tu Shuara imezungumzwa vizuri sana. Nikumbusheni next week inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.